Naam, kama unavyomuona huyo mzee ni mzee ambaye ana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo nimeamua kukuonesha hii video ili kutazama kabla ya kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo huyu ni mzee ambaye ana ugonjwa wa kuvimba tumbo na pia ni mtu ambaye ana changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo nimeweza kukusogezea ili uweze kutazama hii video, na kama utaguswa uweze kumsupport kwa kile chochote ambacho utakuwa nacho, na haya ndio makazi yake ambapo analala. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutazama hii video jinsi anapolala. Analala sehemu ambayo haina au sio mazingira sahihi ya kumfanya mtu aweze kulala. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi au ndio sehemu kubwa ambayo analala katika sehemu ambayo ina changamoto mbalimbali za miundombinu kama tunavyoona upepo unavyoingia ndani, mvua inavyonyesha au mvua inaponyesha anakosa chakula. Kwa hiyo kupelekea kukosa chakula ndio sababu kubwa ambayo inampelekea huyu mzee kuwa katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba tuna wajibu wa kuweza kumsaidia huyu mzee ili aweze kuondokana na haya matatizo ambayo yupo nayo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumsaidia ili aweze kuondokana na changamoto za maisha.
Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Tupo katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali ambayo watu wengi wanayapitia, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu warudishe furaha kwa kile ambacho ameweza kupitia. Tupo na kaka yetu na mapito mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia. Kuna moja ama nyingine yataweza kufanya uweze kutokwa na machozi kulingana na jinsi alivyo, kwa sababu ni mgonjwa na pia umeweza kutazama video ya kwanza ambayo imeweza kupita, nimeweza kukuletea ili uweze kutazama yale mapito au jinsi ambavyo ana ugonjwa ambao unamsumbua. Tuweze kumsikiliza changamoto ambazo ameweza kuzipitia kutoka katika maisha yake mwanzo mpaka sasa hivi. Karibu kaka yetu.
Asante.
Karibu.
Mimi bwana naitwa Yohana Kaiza, ni mzaliwa wa Bujugo.
Ndio.
Katika historia yangu kuanzia mwaka 1999 nilikuwa namaliza shule, angalau nimejitambuamo.
Ndio.
Tukaja mwaka 2000 ndio baba akaenda Izimbia, mazingira ya Runga huko Kiumro, kabaki na mama na baba mdogo huku.
Ndio.
Baadaye mama akaweza kutoka naye akamfuata baba kule. Alivyoenda kule akamaliza siku akatoka duniani, Mwenyezi Mungu akamchukua, nikabaki na baba. Baba naye akakaa hapo kule, ikabidi huku tukakaa na baba mdogo akaanza kutunyanyasa. Tukaona simuende kwa baba yenu, baba yenu hapa shamba lake sasa amenunua kule. Tukachukua, tukalazimika tupelekwe kule. Baadaye mama huku kufanyaje kutoka duniani kwenda kule.
Ndio.
Bahati nzuri baba wakaja, ikaanza ugomvi, wakashikana mapanga kwa ajili ya mambo ya mirasi haya mashamba yetu. Kukuta nusu imeshakuwa ya baba mdogo na shangazi, nusu ndio imebakia ikiwa ya baba. Wakasema nyinyi si mlichukua Izimbia? Hivyo ugomvi.
Kipindi baba anakufa, unahisi kwamba ni changamoto gani ambayo ilipelekea mpaka anakufa?
Hiyo changamoto baba alivyokuja kufa tulikuwa bado wadogo, kwa sababu tulikuwa hatujawa watu wazima kiakili, bado tulikuwa sikula kulala, bora
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kipindi ambacho mna baba na mama mlikuwa mnaweza kupata chakula asubuhi na mchana jioni.
uhakika ulikuwepo, hata na baba wameshatoka. Sasa vyakula vilikuwepo mpaka na mbuzi vingine vinakatiwa mbuzi, vingine vinakatiwa shambani, ndizi zinakatiwa shambani. Lakini ubovu wote, shida zote ni udongo ambao unakuja kutupeleka huko mbeleni, ndio uleta shida, tukaanza kunyanyasika. Nikaona mimi nimejitambuamo,
Kipindi hicho unateseka, ulikuwa peke yako au ulikuwa na ndugu zako?
nilikuwa na wadogo zangu watatu, mimi ndio wanne, wa kike wawili, wa kiume tuko wawili.
Wangapi? Ndio. Ndio.
Ndio baadaye wawili wa kike wakachukuliwa mama mdogo ambaye yuko Morogoro.
Mhm.
Wawili tukabaki na shangazi pale.
Ndio. Mm.
Sasa shangazi tukaanza kufanya kazi kama baba mdogo.
Aha.
Ukienda shambani asubuhi umeenda umekunywa kahawa na umeshiba sawa na kakahawa na unajua ya kijijini na miogo yetu hii iliyokuchemshwa toka ni saa 8 kama mfungo, na bado wewe ni mtoto mdogo.
Yeah. Ndio. Mm. Mm.
Nikaona mateso yanaenda kuzidi. Kutoka hapo ni kwenda kuchota maji, na maji unatoka hapa kama tuseme kwenda Katoma.
Mm. Yaani unatoka hapa ni wapi?
Hapa ni Bukoba, tuseme mazingira ya nani Kiyoyera hapa
Kiowera. Yaani unatoka Kiowera mpaka kama kuchota maji.
Katoma kuchota maji, ndio natafuta ambayo yana uweupe uweupe kidogo,
Ehe.
kwa sababu ukitaka ya karibu yanafanana ya barabarani. Kama kahawa iliyosagwa utadhani umewekamo maziwa.
Ehe. Lakini watu walikuwa wanakunywa hayo maji.
Maji watu wanakunywa tena, mtu anaona hayo yanayofanana barabarani si bahati nzuri tulikuwa na kabaiskeli, baiskeli tuwili, ndio maana tulikuwa tunafuatilia Katoma hapo umetoka, ukija mwenyewe si ameshapika chai nani kahawa mchana ya saa 6 unaambiwa menya, anza kupika.
Ehe. Eh. Mm. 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 Mhm. Hapo umechoka kweli.
Umechoka.
Eh.
Saa kama 11 mnaivisha, ndio mnakula.
Mm.
Uone mwa uwezo ukaugusa, unaugusa kwa mashariki.
Ehe.
Miogo hiyo utatafuna sawa, lakini utachoka mwenyewe.
Ndio.
Nikaona bora nitoroke.
Ulikuwa unaishi kwa nani hapo?
Hapo naishi na shangazi, lakini nyumba ya baba ipo.
Ah, ehe.
Kwa sababu sisi ni watoto wadogo, hatuwezi tukajimiliki.
Eh. Eh. Kwa hiyo ikabidi uishi na shangazi.
Ikabidi tuishi na shangazi.
Ah.
Baba alipokufa tukakaa na shangazi.
Hapo mama yeye alienda wapi?
Mama huyu ndiye alitangulia kutoka haki ya dunia.
Ah, kwa hiyo nyie mliishi na shangazi. Ah.
Yaani ndiye ametulia zaidi kwenye ukubwa.
Ah. Ehe. Ikawaje?
Baadaye na shangazi akaanza kutunyanyasa.
Ah. Shangazi alikuwa anaishi na mwanaume?
Shangazi alikuwa na mwanaume, yeye alikuwa na mtoto mmoja. Kazi zao zamani walikuwa wenyewe wanaenda wanaita kusabara kwenda Kenya.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo walivyozaga mtoto mmoja akaanza biashara ya Kenya hiyo kwenda kujiuza, ndiye akatoka huko.
Mm. Ah, ehe.
Alikuwa ni gaidi
Shangazi
shangazi. Sijui ugaidi ambao alikuwa anafanywaga kule ndio sisi.
aliamua kuwaletea nini?
Nikabidi nitoroke nije angalau nihangaike.
Kipindi unatoroka wale ndugu zako uliwaacha wapi?
Niliwacha na shangazi, lakini niliwaambia hao wawili nani mmoja mmoja, so wawili walikuwa wameshapelekwa na shangazi Morogoro.
Eh, eh, mm, eh,
Kawaambia bwana, mimi na mdogo wangu mimi naenda mjini, kae na shangazi hapa.
eh,
Nikajifanya naenda kwa shangazi mdogo.
mm. Shangazi mdogo alikuwa anaishi huko huko.
Lakini yeye yuko hapa Izimbia, sehemu inaitwa Kaito.
Ehe,
Bwana amesema nimepata taarifa kwamba anaumwa, niende angalau nimkatie makuni nimrundikie.
eh, ndio.
Kumbe hapo mimi nilikuwa nakata kuni nawauzia wanaopika pombe hapo pembeni mwetu.
Eh, eh,
Kabidi nimepata nauli, kwa sababu nauli hapo ilikuwa ni shilingi 1200 toka pale Ikiumuro
ndio. Eh,
kuja mpaka Izimbia mpaka hapa mjini.
ndio.
Nikaja jumla
Kipindi hicho ulikuwa na shilingi ngapi?
nilikuwa na shilingi 4500.
Ndio. Ehe.
Kuja nikaangalia nianzie wapi niishie wapi.
Mm,
Bahati nzuri kuja nikakutana na mtoto ambaye tuliweza kusoma wote.
mm. Mlikutanaje mpaka huyo mtu mnamkuta?
Yaani baada ya siku ya kwanza ni
Mm. Mm.
kwa sababu huyo mtoto tulikutana hapo, kuna jamaa mmoja hapo one way,
Eh.
kwa sababu alikuwepo mtu wa nyumbani kwetu.
Yaani umefika mjini, si ndio? Siku ya kwanza umefika mjini. Ilikuwaje umefika mjini, ilikuwaje kuwaje?
Nilipofika mjini kwanza nilifikia pale, nilipotoka stendi nikaenda one way.
Eh.
Nilipoenda one way nikamwelezea yule brother fundi redio na TV, Bwana, mimi shangazi tumeshindana, nimeamua kutoroka.
Mm. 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 Eh, ndio.
Mimi natafuta kazi.
Eh.
Akasema wewe kazi za kufanya utaziweza?
Mhm.
Umezoea vitoke vya nani mavitoke ya Izimbia.
Eh.
Akasema sasa humu wanataka mfanyakazi.
Mm. Kwa nyumba fulani.
Hapo hapo Anway kuna hoteli au Wahindi, lakini kwa mwezi wanalipa shilingi 2,000.
Eh, ndio. Kwa mwezi. Kipindi hicho ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni 2005.
Mhm.
Kanali 2,000. Kwanza sina jinsi ili nipate pa kulala na kujua mji.
Mm. Eh, ndio. Kwa hiyo siku ya kwanza ulipata nafasi ya kupata kazi, si ndio? Aha.
Ndio nikapata pale nikafanya hapo miezi miwili, baadaye nikaona nilisoma naye bwana, kuna kazi ya kibarua, tuende kupiga kibarua tena mambo ya hoteli.
Mm. Mm. Eh.
Nikasema sasa tutaenda kwenye hoteli, nitalala wapi?
Mm. Mm. Mhm.
Huyu akasema bwana, pa kulala kuna washikaji pale Bukoba Karagu wanalala pale mchangani, tukifanya wiki moja sisi tunapata hela ya chumba.
Mm. Mm. Mm.
Akasema kweli? Akasema kweli.
Mm.
Tukaenda pale pale nikasema bwana, mnihesabie changu niondoke, lakini nikamwambia brother Juli, pamoja naondoka, naomba mizigo yangu niwe nimeiacha hapa.
Mm. Eh. Eh.
Akasema mizigo ibebe uipeleke nyumbani, hapa sio nyumba, sio kwangu.
Ah, okay. Mm.
Wewe ukipata kama umekubali kupata kazi huko, lakini iwe kazi ya halali, sio ya wizi. Huyu akaja akakubuni mkaenda kwenye kazi za wizi, kwa sababu unajua utaenda bichi, najua hapo unaenda utakuwa huyu anakulaza bichi.
Eh, mkafanya? Mm. Aha.
Akasema nitaangalia. Akasema lakini angalia, ndio maana nimekubalia kukutunzia nguo.
Mm. Eh.
Tukafanya kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakatupa advance,
Mm. Walipa shilingi ngapi?
kwa sababu hapo kibarua alikuwa anakula shilingi 1500
Mm. Ilikuwa ni kazi gani?
ya uwereza, wakatupa shilingi
Ah. Maana ya kueleza ni kusaidia fundi.
kusaidia fundi, tukapata 4500.
Eh, ndio.
Nikamwambia mwenzangu, sasa hii si tuna 9,000, tutafute chumba hapo, lakini tukitoka kazini namwambia bwana, unizungushe nijue mazingira vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nimeshaelewa wako juu wakokozi humo mchangani.
Mm.
Sasa
Kwani ilikuwa ni siku ya kwanza ndio umetoka umepata hiyo ajira?
huyu si ndiye alinitoa mule kwenye hoteli ili tuende kuanza kufanya kibarua uwereza usaidizi.
Ah. Eh. Mm.
Tulivyokuwa tunafanya usaidizi tunapata hela. Akasema bwana, tunatoka huku tunaingia kwenye kokoro, tunavuta hapo mtego mmoja,
Mm.
kwa sababu una sufuria wauni pale ndio tuseme masera wana sufuria wema wabaya,
Mm.
wakiona una samaki nzuri unawahi kupika asubuhi kabla wenyewe hawajaja, au umekuja kwanza we asubuhi asubuhi 12 umeshawasha moto umepika ili ule kasamaki kako na ugali, kwa sababu hapa Nyamkazi ilikuwa ni karibu, kwa sababu ilikuwa njia ya airport imeharibika.
Mm. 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 Eh,
Kwa hiyo ukienda kuvua maduka ya Nyamkazi ni masaa 24.
ndio.
Unauza samaki unakuja na unga.
Yeah.
Ikawa hivyo, nikamwambia mwenzangu, lakini kwa nini tusipange chumba huku?
Mm.
Akasema tapanga chumba wakati nyumba ni za bure.
Kwani kulikuwa kuna nyumba kumbe?
Nyamkazi zilikuwepo nyumba za nyasi hapo kipindi bado ziko chini, ambapo nani kule kwenye kiwanda pale Buturage, kulikuwa na manaitwa Buturage walipojenga kiwanda cha Big Fish.
Mm. Mm. Eh, eh. Ehe.
Kwa hiyo mtu unayemvulia mwenye mtego ana mtu wake wa chai, chakula.
Eh, eh.
Kwa hiyo hata kama hauna hela utakunywa chai, utakula, kwa sababu ukitoka kule kwenye nani, si utauza samaki umlipe.
Na chakula utakula. Eh.
Sasa mambo ya chumba sijui nini, kwanza kutoka hapo tukaachana sasa kwenye mambo ya site.
Mm.
Huyo akaenda Muleba, mimi nikaenda Karagwe.
Mm.
Karagwe huko nikamaliza hapo, ulikuwa naenda narudi. Hapo nimesha nikapata na mwanamke huku.
Eh. Ulimpataje yule mwanamke?
Mwanamke nimpata baadaye, lakini hapo naishi Nyamkazi.
Mhm.
Nikapata chumba ka shilingi 4,000 kwa mwezi.
Mm.
Unazijua nyumba za Mwarodi ni mabazi, nyasi.
Ndio. Mm.
Nikampata mwanamke.
Huyo, yani huyo mwanamke ulimpataje pataje?
Huyu mwanamke alikuwa anauza kwenye hoteli, kwa sababu mimi nilivyokuwa huku nimevuta kwa mitego yangu miwili, nikakuja nimelala mule.
Ndio. Mm. Mm.
Asubuhi naenda kwenye kibarua, natoka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikija jioni, nikija Jumamosi na angalau nakuwemo na kaela.
Mm.
Muda mwingine tunapata 4,000, muda mwingine tunamwaga mvuzege tunapata na 5,000, 10,000.
Mm. Mm.
Muda mwingine tunamwaga zege siku mbili tunapata 15,000.
Ehe. Mm.
Ndio nikampata huyo mwanamke msichana alikuwa anauza humo, tukapendana.
Mm.
Baadaye nikambebesha mimba ya kwanza, nikamwambia lakini kwa nini tusifanye chumba, maisha haya unayonaje?
Mm. Mm.
Tukafahamu kwa karibu na kwenye hoteli ile, kwenye genge, sio hoteli, ndio genge za Mwaroni, ndio za Mwaro.
Eh, eh, ndio. Ndio mnaziita hoteli. Mm.
Tukapata mtoto wa kwanza, tukaishi tukaishi, tukapata wa pili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio mtoto wa pili niliacha natambaa, tukaenda Karagwe site.
Ndio. Ah.
Tulivyoenda Karagwe site,
Mm.
baadaye nikapata muviera kama 30,000, nikaja nikamwachia, nikakaa hapo kama siku 3, nikasema sasa unaonaje, kwani hapa karibu karibu hapa Bujugo kuna mama mdogo na shangazi, kwa nini usiende tu kukaa pale ukawa kuna kasehemu ketu kadogo waliko tunyang'anya kalikubakia wewe unakalima.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Alivyoendaga pale bahati nzuri kulikuwemo ka nyumba ya matofali na sasa ilikuwa ni chumba mbili na sebule
Mm. Mm.
ya mabati na matofali mabichi.
Mm. Mm.
Huo unakaa humo 30,000 kipindi hicho ilikuwa ni hela, kwa sababu 2005 6 hiyo, kwa sababu unga ilikuwa kilo shilingi 300 ninavyokumbuka ya unga.
Yeah. Ilikuwa mwaka gani? Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Mimi nikamaliza hapo siku 3 nikarudi site, yeye nikamwacha kabla na 25,000 hivi.
Ndio. Ndio. Mm.
Nikaenda, kumbe ni mimi nilivyotokaga na yeye akaingia mitaani
Mhm.
kula akawa cha pombe, si baada akiwa mgeni alivyoona amebakiza nauli na watoto
Mm. Mhm. Kukimbia.
akakimbia nao.
Mhm.
Nipo Karagwe, si simu hazijawa nyingi kule, mitandao ilikuwa inapatikana ilikuwa ni mitandao ya Tigo.
Mm. Mm.
Voda huku ndio mjini ilikuwa inapatikana kula hamuna, na yenyewe mpaka Tigo uende kwenye mlima kama Kayanga hapo, unatoka huku chini.
Mm. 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 Mm.
Baadaye nilivyo baadaye nikapata taarifa kwenye jamaa mmoja au madereva, kuna kwa sababu mjini hapa nakwenda kwetu huko Bujugo kuna mwingiliano bwana, unajua mke wako alikimbia akatelekeza watoto.
Mm. Mhm.
Akasema unasema ukweli?
Mm.
Akasema watoto aliwatelekeza kwenye nyumba wana mama mdogo yako.
Mhm.
Akasema unaongea ukweli?
Mm.
Sina hata 100.
Mm. Kipindi hicho unamuoa mwanamke mlitambulishana nyumbani?
Hatujatambulishana.
Mm. Kwa hiyo kwa ulikuwa upafahamu.
Kwa nilikuwa sipafahamu, nilikuja kupafahamu baada ya kukimbia kutelekeza watoto, ndio kuja kujua kwamba kwao ni mtu wa nani, Kanazi ya Kapere.
Mm. Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ndio nilikuja kupata maelekezo kwa yule mwenye hoteli, akaniagizia akasema, bwana, mbona unatupa mtoto mdogo?
Mm. Kwa hiyo ulimfuata?
Nilimfuata na mkubwa na nani, baba mdogo, kaenda hapo mambo ya ugomvi, baba mdogo sasa ameshaona watoto, ukawa uhasama umo, lakini najua umo rohoni mwao, kwa sababu kwa nini nimekuja kuja kwenye hiyo nyumba wakati hiyo eneo wanalilima wao, inabidi ndio walimiliki.
Ehe. Mm. Ndio. Mm, ndio. Eh. Mhm.
Nikamfuata, tukamfuata, akaja tukakaa hapo,
Na kwa hiyo baada ya kuongea naye alikubali.
alikubali, akaja.
Mhm. Mm.
Baadaye alipokuja hapo, mtoto mdogo wameshamchukua, Nimebaki na mmoja, kabaki na mmoja, huyu mdogo tena akapotea naye.
Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Kipindi cha karibu miezi kama 8, sijui yuko wapi.
Mm.
Baadaye mtoto alivyomwaga yeye akajileta mwenyewe kwa baba mdogo.
Mhm. Mm.
Nini kukaragwe? Kwa sababu Karagwe tulimaliza hapo miaka kama 8.
Kule unafanya, ulikuwa unafanya kazi gani kule Karagwe?
Ya usaidizi ya usaidizi.
Ehe.
Tumepata hela ya site zingine tunadhulumiwa.
Mm.
Tukimaliza jengo hili unaambiwa twende hapo.
Kwa hiyo mfano mlivyokuwa mnadhulumiwa, mlikuwa mmeenda mahakamani kushtaki?
Watu ambao walikuwa na uwezo, ambao walikuwa wanajua sheria ndio walikuwa naenda kwa mkuu wa wilaya.
Mm. Ehe.
Mpaka baadaye injinia akanyang'anywa kibali kwa sababu malalamisho yalikuwa mengi ya madeni.
Ndio. Eh.
Ambaye alikuwa anakuja ni Jumanne.
Mm.
Mkuu wa wilaya akamnyang'anya kibali.
Mm.
Kafua hela yetu. Alivyokuja alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mzee Amadi, yupo Mwalimu CM, yupo mzee Marumu hapa Nyamkazi.
Mm. Eh. Ndio.
Hapo Kanoni ndio imejaa majani kwenda mpaka kule karibu na airport.
Eh.
Kanoni ilikuwa kwenye garden ya LQ kule ilipokuwa pamejaa majani kama unavyoona humu.
Mm. Mm. Mhm.
Huku ni nchi kavu kawaida, alafu huu ni mto, kwa hiyo kuna majani.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, mnakata gari unapewa 10,000.
Mhm.
Mzee Isa hapa na gari ka Toyota Hilux amekaweka bodi 10,000.
Eh. Eh.
Tunaona 10,000 ni hela nyingi, kabidi tu
Mm. Kwani mfano ukikata majani, majani yanakuwa na kazi gani?
majani ya ng'ombe kama unavyoona jamaa anavyokata hapo.
Ah. Ah. Ehe.
Nilivyoona nakata natoa hapa naweka hapo, pamoja kuna fensi narundika hapo baadaye nafanya nje ya fensi ilikuwa senyenge hizi kwa ajili ya watu wasiingie kwenye miti kuivunja.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Nikaanza kukata majani
Mm.
nakata mara 5,000 mara 4,000 nakidhi mahitaji kwa baba mdogo natumapo kabuku 5, lakini siwamsahau shangazi kule ambaye na mdogo wangu nafarangana 10,000.
Mm. Mm. Eh.
Hata sasa hivi usione Mwenyezi Mungu amenitumia magonjwa, kama ukaela nilivyokuwa nikipata hela nilikuwa simsahau ya kasukari.
Mm. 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 Wenyewe wanakukumbuka baada ya kupata ile tatizo. Mhm.
Lakini tuna siku kwa sasa hivi tuna mwaka mmoja karibu na miezi 4 tumeonana.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Mdogo wako alisha kutafuta?
mdogo wangu alishakuja, hata nilivyougua ugonjwa aliweza kuja, ana kitu cha kunisaidia, kwa sababu na yeye ni mhangaikaji kama mimi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unajua kama hujasoma
Mm. Mm.
yani unajua kupata kazi zetu za kawaida hizi, na yenyewe mpaka na mwenyewe uwe na fulani fulani, hauwezi ukapakia ukazikata nyasi ukaziweka hapo ukasema nimekata nyasi, labda kiu kiangazi kama tulipoelekea hapo.
Mm. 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 Eh.
Lakini kama una watu wako maalum usitauzi hapo.
Eh. Mm.
Lakini kama mimi hata iwe mvua nikizikata sitawazungukia watu watatu nikakosa mtu wa kunipa hela.
Mm. Mm. Mfano huu ugonjwa ambao unakusumbua ni ulianzaje ugonjwa?
Huu ugonjwa umeanzia katika mavyakula,
Mhm.
maji ya mtoni huu kwa ajili ya majani, kwa sababu humo nimeshaingia, nimeshapelekwa Imbu kipindi Imbu inafanya kazi hapo Bukoba mjini,
Mhm. Mm. Mm.
kwa sababu pamoja nilikuwa namkatia mzee Maruma, huyu alikuwa anafanya kazi benki hapo, benki ya wakulima, na kweli alikuwa ananilipa vizuri kila siku 5,000, nakata hasara.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maji tunayoingia mle kuna wadudu.
Mm.
Kwa hiyo wale wadudu wakikuuma hapo, ukienda unajikuna, naenda anasambaa naitwa ka Nairobi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mule tunatoa typhoid nini, muda mwingine unakuta maji yameshaingia mdomoni.
Mm. Mm.
Wewe ni twende twende, unatoka mule unaona andazi unalichukua unakula bila kunawa.
Mm.
Kwa hiyo ugonjwa niseme
Chanzo ni kukata majani.
Chanzo sio majani. Chanzo mimi nilikuwa silagi nyama. Sasa hapo alikuwa na hapa pembeni hapo kwenye jiko hilo. Sio alikuwa na uza nani kitimoto. Sasa zile kitimoto ambazo zimekuwa sio vya wanyonge wanyonge. Sababu huyu mwenye baa alikuwa ni tajiri. Anatoa hapo ngozi, unakuta ngozi inalingana hivi. Ni mafuta tu kwa hiyo. Kwa hiyo hii mafuta alikuwa ya sisi ni kuleta, unakatakata, unaweka kwenye sufuria. Kwa hiyo mimi nilipokuwa si nyama, ikawa napika kwenye vyakula, nikila tumbo linakaa na gesi. Jioni sili chakula, nakula ndazi hili na chai, nimeshiba. Hatimaye siku hiyo nilikuwa nimepika ndizi nikaziweka kama zenyewe. Na hizo ndizi zilizobakiaga nilizigawaga. Ndio tumbo lilitukia, kaanza kuuma pamoja na limchango. Mamichango imeshakuwa kwa sababu madawa yote ya kienyeji imeshakunywa. Kila naye kuahidi bwana hili unakunywa, anakutengenezea unakunywa, imeshindikana tena. Tulikuwa ndani huko, nimesahau kuonyesha, si ndio, kwa ajili ya usingizi. Ungeshika hivi ungeyasikia. Nilikuwa nimelala hivi. Moja linakuwa hapa limchango limeshakuwa linalingana hivi, nayo matatu.
Ni. Kwa hiyo madaktari walikwambiaje?
Madaktari yao mimi waliuita uvimbe, kama na uvimbe wa tumbo na kifua na miguu kuuma. Eti hapo kipindi nimeumwa miguu kwa ajili ya damu, nilikuwa nimepungua damu zaidi.
Ndio. Kwa hiyo madaktari walikwambia kwamba una uvimbe tumboni, kwa hiyo unataka kufanyia operation.
Ndivyo ilivyo, lakini kwa kuwa uwezo unaiona hata karatasi ndio hii, uwezo ndio sina, ndio nikapewa dawa moja ya kifua.
Hauna. Hapo ameandika Zamzam Branch. Hapo ameandika The United Republic of Tanzania President Office Regional Administration and Local Government Bukoba Municipal Council. Kwa hiyo hapo wanaelezea kwamba ana ugonjwa wa TB, si ndio? Ndio wameandika hapa TB. Alafu anaumwa nani tumbo, kila wanadai kwamba huwa unapata maumivu pia, si ndio?
Moja kwa moja.
Kwa hiyo kulingana na hii barua inavyoelezea au kulingana na jinsi walivyomwandikia, wanahitaji, hawajaandika gharama, si ndio?
Lakini mpaka kufika mpaka uwe na gharama.
Ya, walisema shilingi ngapi?
Yaani hapo gharama ndio haijulikani.
Hujaenda kuulizia kwamba operation inahitajika shilingi ngapi?
Hiyo sijaenda kuuliza kwa sababu sina kitu. Na huyu mama ndiye alikuwa amejitahidi ili niangalie, kipindi hapo ndio damu imepungua, angalau anipe vidonge vya damu. Lakini mama huyu alijitahidi sana, pamoja alikuwa sio zamu yake. Akanitumia hapo vidonge viwili ili niongeze damu. Akaniambia na dawa za kienyeji niwe nachemsha na kunywa, na niko peke yangu. Ni kujivuta, tafuta maburura, majani ya mapapai yaliyokauka, ya maparachichi na kuchemsha unakunywa.
Sasa kulingana na jinsi ambavyo umetoa mapito yako na pia mpaka changamoto inakupata, mtu atakusaidiaje kama anahitaji kukusupport?
Mtu atakayeweza kunisaidia, mazingira yangu umeyaona.
Ndio.
Hapo ndio kwa mabosi wangu waliniacha mpaka maji kabla nimekaa nimeishi hapo kabla maji yako mbali zaidi.
Ndio.
Hiyo eneo lilikuwa bado nafanya kazi, maji yakatuingilia, wakahamisha vitu, lakini wakaniacha kwa ajili ya mali zao. Mabomba mnaona yalivyo, yako kwenye usalama.
Ndio.
Kwa sababu nisingekuwepo pangekuwa
Pameshaingiliwa watu. Kwa wanakukumbuka hao mabosi?
Mabosi wananikumbuka mara moja moja. Unajua mtu si anajua kuna vijengo huku. Na tajiri mwenyewe analia kwa sababu hiyo nyumba na ile spice ndiye alikuwa amevinunua vyote vikaingiliwa maji. Baada alikuwa amenunua nyumba nyingine hapo juu na yenyewe maji yanaingiamo, kabidi aibomoe ajenge upya.
Mm.
Na mwenyewe unamhurumia, unaona bwana hapa ana shamba kule nani Misenyi, kashambia likajaa maji la mahindi, alizeti.
Mm. Kafe. Mm. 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 Sasa una namba ya simu ambayo mtu atataka kusaidia aweze kukutumia chochote?
Namba ipo.
Hebu itaje hiyo namba. Namba yake ni 06 57 24 78 99. Kama utahitaji kumsapoti kaka yetu kwa sababu anapitia changamoto mbalimbali kama ulivyomuona, na pia nitakuonyesha picha ambazo nimeweza kuzirekodi ili uweze kuona tumbo lake lilivyovimba, na pia anaonekana wazi kwamba anapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama utahitaji kumsapoti, basi utamtumia chochote katika namba hii, au kama utataka kumlipia matibabu zaidi utaweza kumpigia kwa namba 06 57 24 78 99. Narudia tena 06 57 24 78 99. Utaweza kuguswa na kuweza kumchangia chochote ulichonacho, na kama utahitaji kuweza kumsapoti baada ya kupona kumpa kazi itakuwa ni bora zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wamekosa matumaini kuwarejesha furaha ambayo walikuwa wameipoteza. Asante na karibu tena katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani ili kila mmoja aweze kujifunza mambo mbalimbali. Asante.
Nashukuru mtangazaji.
Ndio.